Kipindi cha Sifa kinaanza sasa hivi. Nataka nianze kwanza kwa kukukaribisha kwa njia ya kipekee katika kipindi chetu. Naamini kwamba vijana hawa ambao wametokea maeneo ya Eldoret watakubariki kwa njia ya kipekee. Kabla sijazungumza na wao, ningependa kukuamkua popote pale ulipo. Natumai kwamba wiki yako imekuendea vyema. Endapo ulikumbwa na changamoto za hapa na pale, usiwe na wasiwasi, nakupa muda mwafaka, muda wa kipekee kuanzia hivi sasa kuja mbele yake Mwenyezi Mungu kuweza kuabudu na kumsifu kwa njia ya kipekee. Sisi tunaongoza, naomba wewe uweze kutufuata nyuma tu pole pole, mwendo wa aste aste, tunapomsifu Mwenyezi Mungu kwa njia ya uimbaji. Wageni watakaotupambia na kutubariki makala haya siku hii ya leo si wengine bali ni vijana toka kanisa la Sunrise jijini Eldoret. Unapofika mji huo wa Eldoret, haijalishi umekuja kwa kutumia mbinu gani ya usafiri, manake kuna mbinu tofauti tofauti za usafiri ambazo unaweza kutumia ukafika pale. Wengine huenda wakatumia miguu, wengine ambao tunapenda sana tunatokea maeneo ya magharibi, huenda ukatumia baiskeli. Naona mwelekezi wangu dada Alice ananiangalia kwa macho makali. Kuna wale wa baiskeli, kuna wale wa pikipiki, wengine watatumia magari yao, lakini waheshimiwa kama mimi tutatua kwa ndege. Unapofika Eldoret, naambiwa unapofika mjini pale unaondoka kidogo, inategemea unatokea wapi, lakini enda katika ile kona inayo barabara moja na kupeleka katika university ama chuo kikuu cha Eldoret. Ukifika pale ulizia ulizia tu utaelekezwa. Ndio wageni wetu siku hii ya leo. Wacha kwa utangulizi waweze kutupa nyimbo zao chache, kisha baadaye nitarudi hii leo niweze kusemezana nawe ambayo unamtumainia Mwenyezi Mungu. Yupo kwa ajili yako. Hoja yetu siku hii ya leo ni Mungu wa wanaomwamini. Mungu huyu unapomwaminia hawezi akakufeli. Kuna mengi tu ambayo anawatendea wale wote wamwaminio. Haya, wanakupa nyimbo zao za utangulizi, narudi baadaye tuweze kuzamia swala hili. Usiende mbali.
Moto mdogo waweza Kinywa kimoja. Ndugu zangu, mambo hayo hayapaswi, hayapaswi kuwa hivyo hata kidogo. Je, chemichemi moja yaweza kuyatoa maji matamu na machungu kwa pamoja? Je, chemichemi moja yaweza kuyatoa maji matamu na machungu kwa pamoja? Tutumie ndimi zetu kumsifu Bwana usiku na mchana, tumsifu Yehova. Tutumie ndimi zetu kubariki wenzetu, tuzae mizabibu, mizabibu mitamu. Tutumie ndimi zetu kumsifu Bwana usiku na mchana, tumsifu Yehova. Tutumie ndimi zetu kubariki wenzetu, tuzae mizabibu, mizabibu mitamu. Tutumie ndimi zetu kumsifu Bwana usiku na mchana, tumsifu Yehova. Tutumie ndimi zetu kubariki wenzetu, tuzae mizabibu, mizabibu mitamu. Mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa mimi. Mimi uzima wa milele, Yesu anasema. Mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa mimi. Mimi uzima wa milele, Yesu anasema. Usiache, usiache, usiache mapito ya kale, mapito ya zamani. Walipita, walipita, walipita wazee wa kale, wazee wa imani, katika njia iliyonyooka, njia hiyo ni Yesu. Usiache, usiache, usiache mapito ya kale, mapito ya zamani. Walipita, walipita, walipita wazee wa kale, wazee wa imani, katika njia iliyonyooka, njia hiyo ni Yesu. Hakuna faraja wala tumaini ila ni kwa Mwokozi, Simba wa Yuda anafahamu moyo wangu, kwake siondoki. Hakuna faraja wala tumaini ila ni kwa Mwokozi, Simba wa Yuda anafahamu moyo wangu, kwake siondoki. Usiache, usiache, usiache mapito ya kale, mapito ya zamani. Walipita, walipita, walipita wazee wa kale, wazee wa imani, katika njia iliyonyooka, njia hiyo ni Yesu. Usiache, usiache, usiache mapito ya kale, mapito ya zamani. Walipita, walipita, walipita wazee wa kale, wazee wa imani, katika njia iliyonyooka, njia hiyo ni Yesu. Usiache, usiache, usiache mapito ya kale, mapito ya zamani. Walipita, walipita, walipita wazee wa kale, wazee wa imani, katika njia iliyonyooka, njia hiyo ni Yesu. Usiache, usiache, usiache mapito ya kale, mapito ya zamani. Walipita, walipita, walipita wazee wa kale, wazee wa imani, katika njia iliyonyooka, njia hiyo ni Yesu.
Nilipokuwa mtoto nilimpenda na kumwita mwanangu, lakini kadiri nilivyomuita Israeli, ndivyo alivyozidi kwenda mbali nami, ndivyo alivyozidi kwenda mbali nami. Wakati Israeli alipokuwa mtoto, nilimpenda na kumwita mwanangu, lakini kadiri nilivyomuita Israeli, ndivyo alivyozidi kwenda mbali nami, ndivyo alivyozidi kwenda mbali nami. Kwa hatua hatua turudi kwa Mungu, naye atatusogea. Kwa kupinga maovu ya Ibilisi, nazo dhambi tuziache. Ewe nyumba Israeli, kwa hatua hatua turudi kwa Mungu, naye atatusogea. Kwa kupinga maovu ya Ibilisi, nazo dhambi tuziache. Ewe nyumba Israeli. Mbona tutende dhambi, enyi wana wa Mungu? Tuachane na ibada ya sanamu, mawazo mabaya, uasherati na uchafu ni machukizo kwake Bwana Mungu, ni machukizo kwake Bwana Mungu. Mbona tutende dhambi, enyi wana wa Mungu? Tuachane na ibada ya sanamu, mawazo mabaya, uasherati na uchafu ni machukizo kwake Bwana Mungu, ni machukizo kwake Bwana Mungu. Kwa hatua hatua turudi kwa Mungu, naye atatusogea. Kwa kupinga maovu ya Ibilisi, nazo dhambi tuziache. Ewe nyumba Israeli, kwa hatua hatua turudi kwa Mungu, naye atatusogea. Kwa kupinga maovu ya Ibilisi, nazo dhambi tuziache. Ewe nyumba Israeli, kwa hatua hatua turudi kwa Mungu, naye atatusogea. Kwa kupinga maovu ya Ibilisi, nazo dhambi tuziache. Ewe nyumba Israeli, kwa hatua hatua turudi kwa Mungu, naye atatusogea. Kwa kupinga maovu ya Ibilisi, nazo dhambi tuziache. Ewe nyumba Israeli. Anakuja mwana seremala, mwana wa Yusufu, mwana wa Mariamu, akiwa si mwana seremala tena, bali ni mfalme wa wafalme. Anakuja mwana seremala, mwana wa Yusufu, mwana wa Mariamu, akiwa si mwana seremala tena, bali ni mfalme wa wafalme. Anakuja mwana seremala, mwana wa Yusufu, mwana wa Mariamu, akiwa si mwana seremala tena, bali ni mfalme wa wafalme. Tafakarini kisa kile Kalvari, Walivyomtesa Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo kwa
Tupasa ndugu, mimi na wewe tuwe na ushirika katika Kristo, atakapokuja tupate tayari.
Twende na yeye kule mbinguni.
Yatupasa ndugu, mimi na wewe tuwe na ushirika katika Kristo, atakapokuja tupate tayari.
Twende na yeye kule mbinguni. Anakuja mwana seremala, mwana wa Yusufu, mwana wa Mariamu, akiwa si mwana seremala tena, bali ni mfalme wa wafalme. Anakuja mwana seremala, mwana wa Yusufu, mwana wa Mariamu, akiwa si mwana seremala tena, bali ni mfalme wa wafalme.
Yesu huyo anakuja,
Twende naye kule mbinguni, anakuja na ujira wake. Twende naye kule mbinguni,
kuwalipa wale wote wenye haki,
twende naye kule mbinguni,
tutaishi naye hata milele.
twende naye kule mbinguni.
Yesu huyo anakuja,
Twende naye kule mbinguni, anakuja na ujira wake. Twende naye kule mbinguni,
kuwalipa wale wote wenye haki,
twende naye kule mbinguni,
tutaishi naye hata milele.
Twende naye kule mbinguni. Anakuja mwana seremala, mwana wa Yusufu, mwana wa Mariamu, akiwa si mwana seremala tena, bali ni mfalme wa wafalme. Anakuja mwana seremala, mwana wa Yusufu, mwana wa Mariamu, akiwa si mwana seremala tena, bali ni mfalme wa wafalme. Anakuja mwana seremala, mwana wa Yusufu, mwana wa Mariamu, akiwa si mwana seremala tena, bali ni mfalme wa wafalme. Anakuja mwana seremala, mwana wa Yusufu, mwana wa Mariamu, akiwa si mwana seremala tena, bali ni mfalme wa wafalme.
Wanasema kwamba yeye ajaye yuaja, yaani wanamzungumzia Masihi Yesu Kristo, wanasema kwamba anakuja. Ndio matumaini ya wale wote ambao wanamtumainia Yesu Kristo na kumwamini yeye kama Mwokozi wa maisha yao. Sasa ndio mada yetu siku hii ya leo, Mungu kwa wale wanaomtumaini. Je, kuna faida gani ya kuweza kumtumainia Mwenyezi Mungu? Ndio swali ambalo nataka niwaulize waimbaji hawa tokea kanisa la Sunrise maeneo ya Eldoret, kisha baadaye tuweze kupumzika, hata wao waweze kupunga hewa kidogo, ili tuweze kujiandaa kwa sehemu ya pili. Wacha nianze na wewe kaka, manake una kipaza sauti. Hebu zungumzia mada hii, Mungu kwa wale ambao wanamtumaini.
Naam, mada ni uaminifu wa Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wamemtumaini. Naamini kwamba ameweza kuonyesha jinsi ambavyo Yesu Kristo, jinsi ambavyo Mungu ni mwaminifu katika Agano la Kale. Na kwa sababu tumeweza kuona jinsi ambavyo yu mwaminifu, tukashuhudia, na jinsi ambavyo najua katika maisha yangu kwamba ukimtumainia Mwenyezi Mungu hawezi akakufeli. Na hilo ni jambo ambalo kama binadamu huwezi kutia shaka, kwa sababu tumeweza kuona hasa katika kikundi hiki tuna ushuhuda kwamba hajawahi kutufeli na hawezi kutufeli.
Wow. Asante. Wanasema kwamba unapomtumainia Mwenyezi Mungu, na wanasema kwamba wao wana ushuhuda, tena ushuhuda ulio hai, kwamba unapomtumainia Mwenyezi Mungu hawezi akakufeli. Ni matamanio ya kila mtu, mimi nikiwa mmoja wao, kwamba wakati wowote ninaomhitaji hawezi akanifeli, kila kitu kinaenda kikiwa sawa. Pengine huyu kaka kidogo, kisha nikupeleke katika pumziko. Mungu kwa wale ambao wanamtumaini.
Asante sana kwa majina, naitwa Tom Nyamora. Nataka kusema kwamba Mungu kwa wale wanaomtumaini hakika wanapata uponyaji. Kwa wale wanaomtumaini wanapata kufaulu katika maisha yao. Kwa wale ambao wanaomtumaini Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe anajidhihirisha mwenyewe kwao. Kwa hivyo Kwa sisi wale ambao tumeweza kuja hapa kama kikundi cha Sunrise, hakika tumeweza kuona mkono wa Mungu. Mungu ni mwaminifu sana kwa sisi kwa sababu tunamtumainia yeye. Umbali wenye tumetoka, mahala ambapo tumefika, ni Mungu wetu, Mungu mwenye ni mwaminifu kwetu. Ndio maana tumesimama hapa siku ya leo kuweza kulisifu na kulimidi jina lake.
Yaani ni mwito kwa sababu wao wanasema wameshuhudia, hawajawahi feli, wanafanikiwa tu kwa mambo yao yote. Hivyo basi wanatoa mwito kwamba hata wewe utakapomtumainia ataweza kukuinua, na wanasema wameona mkono wa Bwana katika maisha yao. Wangekuwa wana Zabron Singers kutoka maeneo ya Tanzania, wangekuimbia wakuambie kwamba tumeuona mkono wake Bwana. Pengine tu mwelekezi wangu huenda akamaliza na huo wimbo katika nyimbo zile tano bora ambazo sisi hukuletea baadaye. Kwa sasa niruhusu nipumzike kidogo, baadaye tutarudi kuweza kusherehesha mada hii na tuweze kufika tamati ili tujiandae wiki nzima kukutana tena wakati na wiki ijayo. Turuhusu tupumzike kidogo. Nashukuru kwa sababu umetenga muda wako kuungana nasi tena katika sehemu ya pili. Ni kipindi cha Sifa na tunaungana na vijana tokea kanisa la Sunrise jijini Eldoret. Wametubariki kwa nyimbo zao tano katika sehemu ya kwanza na tunaungana na wao katika sehemu hii ya pili waweze kutupa nyimbo zilizosalia. Kumbuka, ikiwa ndio unaungana nasi hivi sasa, tunazungumzia Mungu huyu kwa wale wanaomwamini. Manake kuna watu ambao wengine wanasema kwamba hawaamini chochote. Yaani wanapotutizama sisi tunaomwamini wanashangaa. Hata nyakati zingine wanakukejeli, wanakuambia Mungu huyu kwa miaka na mikaka amedai kwamba yuaja, hajafika. Sisi tunasema yeye ajaye yuaja. Na kuingiza katika sehemu ya pili, wacha wakubariki na nyimbo zao. Nitarejea baadaye niweze kutamatisha kipindi hiki, lakini nitawapa dakika chache tu wao pia waweze kukupa matumaini tunapoelekea tamati. Kwa sasa barikiwa na nyimbo zao zilizosalia.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo ilikuwa tupu, giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Akaviumba vilivyomo baharini, nchi kavu, wanyama, ndege wa angani na mimea. Kwa siku sita kafanya kazi yake na kufurahia, Sabato kastarehe. Sabato siku njema, tufurahi tuitunze, tuache kazi zetu, tuje tumuabudu. Tembelea wagonjwa, saidia yatima na wajane, hilo ndilo jukumu letu sisi kama Wakristo. Sabato siku njema, tufurahi tuitunze, tuache kazi zetu, tuje tumuabudu. Tembelea wagonjwa, saidia yatima na wajane, hilo ndilo jukumu letu sisi kama Wakristo.
Nchi ya Misri kuelekea Kanaani, katika mlima wa Sinai Musa kapewa amri, wakaagizwa wazitunze zote, ya nne ikiwa Sabato. Kwa siku sita tenda kazi zote, Sabato uitakase, na itadumu ulimwenguni hadi kule mbinguni, milele hata milele. Sabato siku njema, tufurahi tuitunze, tuache kazi zetu, tuje tumuabudu. Tembelea wagonjwa, saidia yatima na wajane, hilo ndilo jukumu letu sisi kama Wakristo. Sabato siku njema, tufurahi tuitunze, tuache kazi zetu, tuje tumuabudu. Tembelea wagonjwa, saidia yatima na wajane, hilo ndilo jukumu letu sisi kama Wakristo. Sabato siku njema, tufurahi tuitunze, tuache kazi zetu, tuje tumuabudu. Tembelea wagonjwa, saidia yatima na wajane, hilo ndilo jukumu letu sisi kama Wakristo. Sabato siku njema, tufurahi tuitunze, tuache kazi zetu, tuje tumuabudu. Tembelea wagonjwa, saidia yatima na wajane, hilo ndilo jukumu letu sisi kama Wakristo.
Tusihukumu, tusije tukahukumiwa.
Tusihukumu, tusije tukahukumiwa. Tusihukumu, tusije tukahukumiwa. Hukumu ile tuwapayo wenzetu ndiyo tutakayohukumiwa. Kipimo kile tupimiacho wenzetu ndicho tutakachopimiwa. Hukumu ile tuwapayo wenzetu ndiyo tutakayohukumiwa. Kipimo kile tupimiacho wenzetu ndicho tutakachopimiwa. Mbona wakitazama kibanzi ndani ya jicho la mwenzio, huoni boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Utamwambiaje ndugu huyo, hebu nikitoe kibanzi jichoni mwako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mbona wakitazama kibanzi ndani ya jicho la mwenzio, huoni boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Utamwambiaje ndugu huyo, hebu nikitoe kibanzi jichoni mwako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe?
Wakristo wa leo hakika tunashangaza.
Wakristo wa leo hakika tunashangaza. Wakristo wa leo hakika tunashangaza. Eti siji kanisa kwa sababu ya ndugu huyu au yule. Tukumbuke sote tuwatenda dhambi, twahitaji neema. Eti siji Hatuoni dhambi zilizofurika maishani mwetu, ndiposa tuweze kuwaangazia ndugu zetu walio gizani. Wanafiki sisi hatuoni dhambi zilizofurika maishani mwetu, ndiposa tuweze kuwaangazia ndugu zetu walio gizani. Mbona wakitazama kibanzi ndani ya jicho la mwenzio, huoni boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Utamwambiaje ndugu huyo, hebu nikitoe kibanzi jichoni mwako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mbona wakitazama kibanzi ndani ya jicho la mwenzio, huoni boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Utamwambiaje ndugu huyo, hebu nikitoe kibanzi jichoni mwako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mbona wakitazama kibanzi ndani ya jicho la mwenzio, huoni boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Utamwambiaje ndugu huyo, hebu nikitoe kibanzi jichoni mwako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana usiku, mwishowe akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Yesu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako, nenda zako Shetani, nenda, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Yesu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako, nenda zako Shetani, nenda, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Tuwe imara kama wale vijana watatu, Shadraki, Meshaki, Abednego. Nebukadneza alipotoa amri ya ibada waweze kuabudu sanamu, wakasimama na kusema kwa ujasiri, Mungu aweza kutuokoa, acheni Mungu wetu aitwe Mungu. Yesu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako, nenda zako Shetani, nenda, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Yesu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako, nenda zako Shetani, nenda, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Nasi twahitajika kusimama imara, tusiogope wanaoua mwili, kwa Siweze hata kuangamiza mwili huu na roho. Daima Yesu yuko nasi, atueleza kwa hakika na kwa upole, wanangu, haya ni ya muda tu, tutayashinda siku ile ya mwisho. Mbingu itafurahi tukizunguka kiti kile cha enzi, tukikanyaga taratibu, tumeushinda ulimwengu. Wakiuliza hao wakina nani, ni wale waliokombolewa. Mbingu itafurahi tukizunguka kiti kile cha enzi, tukikanyaga taratibu, tumeushinda ulimwengu, shinda ulimwengu. Wakiuliza wakina nani, ni wale waliokombolewa. Mbingu itafurahi tukizunguka kiti kile cha enzi, tukikanyaga taratibu, tumeushinda ulimwengu, shinda ulimwengu. Wakiuliza wakina nani, ni wale waliokombolewa. Mbingu itafurahi tukizunguka kiti kile cha enzi, tukikanyaga taratibu, tumeushinda ulimwengu, shinda ulimwengu. Wakiuliza wakina nani, ni wale waliokombolewa. Mbingu itafurahi tukizunguka kiti kile cha enzi, tukikanyaga taratibu, tumeushinda ulimwengu, shinda ulimwengu. Wakiuliza wakina nani, ni wale waliokombolewa. Mbingu itafurahi tukizunguka kiti kile cha enzi, tukikanyaga taratibu, tumeushinda ulimwengu. Wakiuliza hao wakina nani, ni wale waliokombolewa.
Niwapo na shaka, Roho wa Mungu anambia, mwanangu tulia, nipo nawe juzi, jana, leo na milele, na mbona wahofu? Wajua kwamba wewe ni mrithi wangu wa uzima, uzima wa milele. Tulia, tulia, tulia mwanangu, naomba tulia. Tulia, tulia, tulia mwanangu, naomba tulia. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu chochote.
Katika malisho ya majani mabichi,
Unilaza,
unilaza kando kando ya maji matulivu.
Uniongoza milele. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu chochote.
Katika malisho ya majani mabichi,
Unilaza,
unilaza kando kando ya maji matulivu.
Uniongoza milele. Wanafunzi wa Yesu chomboni baharini wakajawa na hofu. Bahari ilipochafuka na dhoruba kali, wakakosa imani. Wakamwambia Masihi, walala na sisi twafa kwa dhoruba kali. Tulia, tulia, tulia bahari na agiza tulia. Tulia, tulia, tulia bahari na agiza tulia. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu chochote.
Katika malisho ya majani mabichi,
Unilaza,
unilaza kando kando ya maji matulivu.
Uniongoza milele. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu chochote.
Katika malisho ya majani mabichi,
Unilaza,
unilaza kando kando ya maji matulivu.
Uniongoza milele. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu chochote.
Katika malisho ya majani mabichi,
Unilaza,
unilaza kando kando ya maji matulivu.
Uniongoza milele.
Tumefika tamati. Wanasema kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, lakini sio kumaanisha kwamba kipindi cha Sifa kimekwisha kabisa. Ni makala haya ya leo ndiyo yamekamilika, lakini wiki ijayo bado kuna kipindi kingine ambacho kitakubariki kwa njia ya kipekee. Nilikuwa nimekueleza katika sehemu ya kwanza kwamba mada yetu kwa kiasi kikubwa tumekuwa tukishughulikia Mungu kwa wale wanaomtumaini, na wamezungumza mengi katika nyimbo zao. Naamini kwamba wamekupa matumaini, wamemzungumzia Yesu Kristo, na sitaki kusemezana na wao, kwa kukumbusha tu kwamba katika wimbo wao mmoja wanasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Alafu Mwenyezi Mungu katika wimbo huo anakuambia wewe mwanangu tulia, Anauliza swala nyeti, je, haujui kwamba wewe ni mrithi wa ufalme? Sasa ikiwa wewe ni mrithi wa ufalme, haupasi kuwa na wasiwasi, inakupasa tu wewe kuweza kumtumainia na kumtumikia Mwenyezi Mungu tunapomsubiri aweze kuja na kutuchukua nyumbani. Nawashukuru sana vijana toka kanisa la Sunshine maeneo ya Eldoret. Sunrise. Naweza nikawabatiza tu Sunshine. Sunrise kutoka kanisa maeneo ya Eldoret, na wamekuwa wenye mibaraka kwetu. Naamini kwamba wazazi wao na washiriki wa kanisa hilo wamefurahia tena sana, na watazamaji wote kwa jumla. Haya, wacha nimalizie hapa kwa leo. Wametupa nyimbo zao 9. Wimbo wa 10 tutarejelea wimbo wao mmoja. Nilikuwa nimepewa jina na mwelekezi wangu Karo. Wimbo huo umepotea, pengine ukiusema tu kwa haraka nione kama tutaweza kuirejelea. Karo, wimbo jina, wimbo inaitwaje? Ehe, amekwisha sema licha ya kwamba ninyi mmeipata. Asante sana. Mtarudia wimbo huo ili muweze kutubariki kwa njia ya kipekee na watazamaji hawa. Asante, tukutane wiki ijayo.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana usiku, mwishowe akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Yesu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako, nenda zako Shetani, nenda, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Yesu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako, nenda zako Shetani, nenda, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Tuwe imara kama wale vijana watatu, Shadraki, Meshaki, Abednego. Nebukadneza alipotoa amri ya ibada waweze kuabudu sanamu, wakasimama na kusema kwa ujasiri, Mungu aweza kutuokoa, acheni Mungu wetu aitwe Mungu. Yesu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako, nenda zako Shetani, nenda, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Yesu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako, nenda zako Shetani, nenda, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Nasi twahitajika kusimama imara, tusiogope wanaoua mwili, wasiweze hata kuangamiza mwili huu na roho. Daima Yesu yuko nasi, atueleza kwa hakika na kwa upole, wanangu, haya ni ya muda tu, Siku ile ya mwisho. Mbingu itafurahi tukizunguka kiti kile cha enzi, tukikanyaga taratibu, tumeushinda ulimwengu. Wakiuliza hawa kina nani? Ni wale waliokombolewa.
Mbingu itafurahi, tukizunguka
Mbingu itafurahi kiti kile cha enzi, tukikanyaga taratibu, tumeushinda ulimwengu, shinda ulimwengu. Wakiuliza kina nani? Ni wale waliokombolewa.
Mbingu itafurahi, tukizunguka
Mbingu itafurahi kiti kile cha enzi, tukikanyaga taratibu, tumeushinda ulimwengu, shinda ulimwengu. Wakiuliza kina nani? Ni wale waliokombolewa.
Mbingu itafurahi, tukizunguka
Mbingu itafurahi kiti kile cha enzi, tukikanyaga taratibu, tumeushinda ulimwengu, shinda ulimwengu. Wakiuliza kina nani? Ni wale waliokombolewa.
Mbingu itafurahi, tukizunguka
Mbingu itafurahi kiti kile cha enzi,